Zipo tiba za hasadi, zipo tiba za
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa khalaqa adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun. Wassalatu wassalamu ala nuril huda wa ilmu ihtada Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa alaina ma'ahum wattabi'ina ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila laheri kiongozi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, tumerudi katika vipindi vyetu mbalimbali vya kuelimisha na kuwaeleza wale watu ambao wana matatizo katika nchi mbalimbali na wale ambao wapo katika nchi yetu ya Tanzania wana mitihani mbalimbali, aidha ya kijini au uchawi au hasadi au vifungo au nuksi za aina mbalimbali zinazowapata katika maisha, lakini hawajajua ni namna gani na jinsi gani ya kujitatua katika matatizo ambayo wanayo. Kwa hiyo sisi ukija hapa ofisini kwetu Vikindu Magogo Matatu pamoja na Kigamboni pale kwa fundi baskeli, tunaweza kukusaidia katika mitihani ambayo unayo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua mbalimbali na kueleza wale wenye shida hizi njia gani wapite ili wasimkere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajibu maombi yao kupitia dua na visomo vikali ambavyo tunavifanya pale biidhnillahi tabaraka wa taala. Na namba yetu ya simu ni hiyo ya 0714 65 71 73. Unaweza kuiona inapita hapo katika skrini, ukaweza kutupigia, basi inshallah ukaweza kutufikia. Leo nina jambo kubwa sana nataka niwaeleze wale watu wameniuliza maswali mengi sana kuhusu maruhani. Watu wengi wameniuliza, wale ambao wana majini ya kiruhani wameniuliza maswali haya. Sasa mimi moja kwa moja nakwenda kuyajibu maswali yao kadri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyoniwezesha na kuzifanya hizi mada zikaweza kuwekwa katika chaneli yetu, ili mradi wapate faida ulimwengu mzima. Ukiwa Qatar, ukiwa Oman, ukiwa Dubai, ukiwa Canada, ukiwa Hispania, ukiwa Tanzania, wewe cha msingi tu usubscribe chaneli yetu, utaweza kuyapata haya biidhnillahi tabaraka wa taala. Leo nataka nieleze katika hawa elimu ya kiruhani au elimu ya kiruhani, kuna jini anaitwa Aba Yunusi. Leo katika mada yangu nataka nimwelezee arruhania, huyu ruhani ambaye wengi sana waliniuliza, ruhani ambaye je, anaweza kumpa mtu mali au dhahabu au kukaa akafanya urafiki na mwanadamu, na baada ya kufanya urafiki na mwanadamu faida yake mwanadamu yule atapata kitu gani katika maisha? Kwa sababu wengi wanasema wanao maruhani wa namna hii au wana dalili hizi, lakini je, kuna faida gani ambayo wanaweza kupata kupitia ruhani huyu au huyu ruhani ili kuweza kuwasili hasa akaja katika mamlaka ambayo wewe unamtaka? Kuna njia gani shekhe naweza kuzifanya ili mradi huyu ruhani Aba Yunus al-Maliki Shamharushi al-Qadhi akaweza kuja katika maisha yako, na dalili zake dalili gani, unaweza ukamuona katika njia gani, na ana namna gani ya kufika katika hali ambayo wewe unayo. Kwanza lazima tuelewe da'wati al-Malik Yunus al-Hakim, huyu mfalme Yunus al-Hakim ni mfalme wa namna gani au ni ruhani wa namna gani? Idha aradta an takuna laka hadim, ikiwa wewe unahitaji huyu Aba Nuru Yunus bin Maliki Shamharushi al-Qadhi aweze kukuhudumia au aweze kuwa na wewe katika mambo yako ambayo wewe unayo, basi watasaluhu man turidu, na kuna mambo labda mengi unataka kumuuliza huyu ruhani. Unamuona tu katika ndoto yako, labda unaona mbingu, labda unaona uko msikitini, au labda unaona unaswali, au labda unaona katika namna mbalimbali. Nimeelezea dalili hizi, sina haja za kuzirudia na kwenda katika mada yangu moja kwa moja. Watasaluhu an turidu biifsahi lisani, na ukahitaji kuzungumza naye ana kwa ana huyu ruhaniyatu Aba Yunus al-Hakam, huyu Aba Yunus al-Hakam, liman yastahdamahu, ukataka kumtuma labda katika, sio kutuma katika al-isti'anatu bisharri, maana hapa lazima nieleweke, kutuma sio kama unatuma majini, al-istihdamatu biamwali, kumtuma labda katika mali, labda unahitaji mali, unahitaji utajiri, unahitaji fedha, unahitaji vitu vya aina mbalimbali, lakini ukawa sasa anakuletea katika ndoto vile vitu, na unamuona anakuja na kilemba cha Kiarabu, unamuona anakuja Mwarabu, anakuletea fedha, anakuletea mali. Istahdimuhu, ukahitaji sasa lazima ushirikiane naye. Watulatu biafsa'in dhar'in wa ma'lumat misla asaqiri al-afza. Kwa hiyo jambo la kwanza anasema shekhe, huyu ni ruhani mwenye nguvu, mwenye nguvu za ziada ambazo anazo tofauti na majini wengine. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe, anasema al-afdai watamassaa kalamihi, lazima ujue maneno yake, lazima ujue matamshi yake ya kumwita huyu ruhani, lazima ujue anaitwa kwa namna gani, ili mradi aweze kufika katika jambo lako ambalo unalolitaka. Watasmaa kalamuhu, anaweza kusikia neno lako, anaweza kusikia yale maneno yako. Kaannama min warai au aljabali au albihari au alardhi. Kwa hiyo akisikia lile neno, hata kama yuko katika majabali, hata kama yupo katika ardhi, hata kama yuko juu, warai alhawai, yupo kwenye hewa yule ruhani, basi anaweza kusikia lile neno akaweza kuhudhuria pale. Na hili limeulizwa, je, kama sisi tuko Amerika, labda tuko Qatar, tuko Ujerumani, tuko Holandi, tuko Omani, tuko Zanzibar, je, ruhani huyu haya maneno yakitajwa anaweza kuhudhuria? Mimi nasema jibu lako ni naam, anaweza kuhudhuria ruhani huyu, lakini kuna masharti yake na kuna mambo yake, basi aweze kutawalishwa. Na ndio maana mimi hata kama uko Marekani kusema shekhe, mimi nina dalili hizi za jini huyu wa mali ruhani, lakini najihisi kwamba maisha yangu ni magumu, lakini shekhe, naweza kumvutaje? Basi naweza kukufanyia mimi, halafu nikamtuma huyu ruhani akaja katika usingizi wako, au akaja kule kule katika ile nchi ambayo wewe upo, na akaweza kukupa direction zote, akaweza kukuambia mambo yako yote kwamba nini ufanye, kitu gani cha kufanya, na uwe na katika namna gani biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo wa min arai, anakuja katika hewa au jabal, au katika majabali, au bihar, au anatoka katika bahari. Kuna maruhani ambao kama huyu Aba Yunus al-Hakam, yeye huwa anatoka hata baharini, anaweza kuona jini umelala linatoka katika bahari. Wa huwa labisul hadifu la yaftazu an sahibatihi, anakuja huyu ruhani kwa sababu yatazu li sahibatihi, ameitwa na swahiba wake. Hapa li sahibatihi lazima tuelewane kwamba wewe muhusika mwenyewe, maruhani hawawezi kuja katika mwili wa mtu ambaye sio muhusika. Na hili ndo wanafeli sana watu, kwa sababu kuna watu wanajaribu eti anakwenda kuchukua maruhani wa mtu, au anasema anakwenda kuchukua kwamba amekuja labda mfano wewe unatibiwa na fundi, lakini yule fundi akaona labda wewe una ulwa, labda una majini wazuri, kwa hiyo akakufunga kwa sababu ameona kwamba eti labda utanufaika kwa namna fulani na namna fulani. Hapana, ili jambo wanasema wenyewe mashekhe wanasema liswahibatihi ba'da almaadhi minhu, ruhani anahusika moja kwa moja kwa yule aliyemwita, aliyempenda.
Sawa, kama ni wa ukoo, wa ukoo katoka kwenye ukoo ule, kama ni amempenda mwenyewe basi amempenda mwenyewe. Wala ya'tariqu anhu qattun, wala ruhani si mtu wa kugeuka geuka. Ruhani si mtu wa kugeuka geuka kwamba amgeuke yule muhusika, kwamba yule mtoto amebarikiwa kupata yule ruhani, kwamba atoke eti aende kwa baba mdogo, eti atoke ende wapi akamuoneshe zile mali na ufahari na kumpa utajiri. Hapana, anasema la ya'tariku anhu qatun madama alaihi, ataweza kudumu moja kwa moja katika mwili wake huyo mtu na kumuonesha shurutu alladhi yashturu alaihi, yeye ndo atampa sharti zake. Maruhani wanakupa sharti zako katika aina, kuna aina za ndoto, kuna wakati mwingine atakuletea usingizini kwamba fanya hivi, toa sadaka, jenga msikiti, fanya mambo ya kheri, fanya kitu fulani. Fa idha aradta alhudhur, basi wewe ukitaka ahudhurie huyu, ghadabat ala nahasi biabyadhun wa akhlaqiha, basi jitayarishe kuwa mtu mweupe, abyadhu akhlaqiha, mtu mbora, mtu mweupe. Ambaye mtu mweupe yule, nikisema mtu mweupe si kama nakusudia mtu ambaye ana rangi nyeupe. Mtu mweupe ni mtu aliyekuwa msafi katika moyo, msafi katika vitendo, msafi katika amali, yani uwe unafanya ibada, uwe ni mtu wa kheri, sawa, uwe ni mtu labda kama una mali unatoa sadaka nyingi sana, labda kama umeolewa unafanya khairati, unamtii mume, kama ni mume vile vile unafanya khairati. Kwa hiyo nasema hadhmatan minan najasati minhu al-abyadu, uwe mtu bora kabisa, wamlaa bihi, lakini ujitengeneze fi qathtun shakhsi min ra'si al-mahruma, kwamba ubadilike uwe katika mtu ambaye kweli unataka kama ni utajiri, utajiri wa kweli ambao utapewa katika njia hizo na uruhani, usije ukageuka ikawa tena umepata mali unalewa, umepata mali labda unazini, umepata mali labda watu wamekushangaa, hafla Mungu amekubariki, umebarikiwa, ukaja kuwa katika aina mbalimbali. Lakini tumuelezee kidogo huyu Aba Nurul Hakim ni ruhani wa aina gani? Anasema a'lamu annaka almadhhabu rabi', lazima ujue huyu ni katika maruhani wanne au maruhani ambao wanatawala katika wingu wa nne, almadhhabu rabi'i, katika mbingu ya nne, qaribun, ni karibu kabisa, min jihati al-ardhi, katika chini ya ardhi, mbingu ya nne kutoka chini na kusudia kwenda juu, ndo wanakaa hawa Aba Nurul Malik Yunus al-Hakam. Hawa maruhani ni wakali mno na wana nguvu za ajabu, na wapo katika ibada ambayo wanaifanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakimtunuku mwanadamu kumwingia, kuna dalili zake na kuna mambo yake nitakuja kuieleza baadaye kwa ajili ya kumneemesha katika mambo mbalimbali. Wa annahu tasrifu wa ta'a, hawa tasrifu wa ta'a ila ruhaniyati. Hawa Aba Nurul Hakimi Yunus al-Hakimi ab'athu wa ta'a ila ruhaniyati, wao wanaongoza kundi la maruhani ambao wanaishi katika mbingu ya nne. Ina maana ni wafalme, ina maana huyu ni kiongozi wa maruhani ambao wanakaa katika mbingu ya nne. Sio mchezo ndugu yangu, hili ni jeshi kamili, jeshi la utajiri, jeshi la mali, jeshi la madhahabu, jeshi la fidha. Kwa hiyo ila ruhaniyati, wale maruhani wote ambao wapo katika mbingu ya nne. Wa antadhrifu ala almadhhabi rabi'i, ni katika hilo madhhabi ya nne. Innama huwa ila almalaikati yadullu alqawaqib, wao wanaishi na malaika yadullu alqawaqib, katika sehemu ambazo nyota zipo, katika nyota, katika mbingu ya nne kuna nyota, kwa hiyo na kuna malaika pale, lakini wale maruhani wapo. Kwanza watu lazima wajue kwamba katika majini, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasituna, katika majini kuna majini Waislamu na kuna majini sio Waislamu. Sasa hapa katika majini Waislamu wapo na wanaishi katika, wanafanya ibada, ndio wanazungumzia hawa maruhani. Ndio maana Sheikh akasema innama huwa ila almalaikatu bidhallati alqawaqib, wao wanaishi katika mbingu ya nne na malaikatu rahman, na wanakaa katika zile nyota ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kazipanga. Wakadhalika ahla alilmi, na wakasema zaidi watu wa elimu, watu wa elimu za kitiba za kiruhani, sawa. Wakaeleza ba innahum, hawa maruhani, lamma atadau kama huwa alkhaliq, hawa sio viumbe kama huwa alkhaliq, kama viumbe ambavyo wanavyoiona. Innahu huwa jinnun Muslimun, hawa ni katika majini Waislamu. La dhamma lihidmatihi wa taa, lakini wanapenda huduma ya kumpenda mwanadamu yule ambaye amemtii Mungu, na mwanadamu yule amejidhatiti katika ibada zake kwa ajili ya kumtegemea Mola wake. Kwa hiyo wao wanampenda binadamu yule, na ndio maana Mtume akasema kila binadamu ana jini, lakini jini wangu mimi amesilimu, na wewe mwenyewe hapo unatembea na jini, lakini inawezekana jini yule akawa mwema kwa vitendo vyako, lakini akawa shetani kwa mabaya yako. Kwa hiyo kila mtu anao hawa, lakini imetegemea umepata wa kukusaidia katika namna gani. Lakini mimi leo namzungumzia huyu mfalme wa pesa, mfalme Abanuru Yunus al-Hakam katika njia mbalimbali. Kabla sijakutajia utaweza kumwita katika namna gani. Watibai au amara bihi, mara nyingi huwa ni mtu wa kuamrishwa, au ni mtu ambaye wewe labda kwa mfano unahitaji labda kuwa bilionea, unahitaji labda kuwa multimillionaire, labda unahitaji kwamba upate mali katika njia ambazo za baraka za kheri, ambazo hutomkera mtu wala utafanya dhulma, basi biidhnillahi anaweza akakujia usingizini, akakuelekeza nyiradi gani, akakuelekeza ufanye nini, akakuelekeza utoe sadaka gani, akakuelekeza ufanye njia za namna ambazo wewe anakuletea ule ufalme wa kiruhani ndani ya maisha yako ambayo upo. Wa fi qabdatin wa ta'ata tasrifatin wa ta'a, lakini wana qabd. Qabdhi manake amekusudia kwamba wana kama juba au wana kama ufalme, wana kama arshi yao, wana kama kiti chao cha enzi. Kiti chao cha enzi hicho basi wanamkabidhi mwanadamu ambaye wamempenda. Huenda ikawa ni wewe lakini hujitambui, huenda ikawa ni wewe unaye ruhani huyu wa mali lakini ikawa hujitambui, unaona dalili tu, lakini ikawa hujapata mwalimu wa kiruhani. Mimi nipo Sheikh Salum Damba, napatikana Tanzania kwa namba yangu ya simu ya 0714657173. Tunapatikana Vikindu Magogo Matatu. Unaweza kupanda gari ukashuka mpaka Mbagala, Mbagala ukachukua gari la kuja Kisemvule ukashuka Magogo Matatu, au kwa wale ambao wapo karibu karibu wanaweza wakaja Kigamboni, unaweza kuvuka feri ukapanda gari ya Kigamboni Mkuranga ukashuka kwa fundi baskeli, au ukapitia Mbagala, ukifika Kongowe ukapanda vibajaji vya kwa fundi baskeli ukashuka kwa fundi baskeli ukapiga simu hiyo ya 0714657173. Tunaendelea. Wahakadha man ya'dhu lahu ayatin wa asma'iha fatakhallasa maqsidatihim, lakini hawa unapowaita wana majina yao maalum, au huyu unapomwita huyu ruhani anaitika kwa majina maalum au anahudhuria kwa majina maalum. Sio tu ukae useme jambo hivi sijui hivi taireni sholilani sijui habi sijui zizumbukwa, maneno ya kishirikina hakuna. Kuna maneno maalum ambayo maneno yale unatamka kuweza kumshusha na akashuka utawala wake ukawa umekamilika. Na mimi nitaanza kwa haraka haraka baadhi asmaa, baadhi ya maneno ambayo nitakutafsiria vile vile kwamba yanakuja kwa ajili ya kuweza kumwita huyu Abanuru Al-Hakamul Qadhi. Kuna vitu unaweza kutafuta kwanza, sitaweza kuvitaja vyote katika channel yetu ya New Nuru Cinema. Kuna mambo utayatafuta kadhaa wa kadhaa. Baada ya kuyatafuta mambo hayo, kuna kitu kitapita kadhaa, sitakuwa na muda kuelezea, lakini vile vile ili kuweza kushuka huyu mfalme na akaweza kukaa akakusikiliza wewe unataka nini, unataka mali za namna gani, unataka utajiri wa namna gani, unataka nini, unaweza kusoma zile ayatu muhakamatun bil ilaj, unasoma zile aya maalum, halafu baadaye utatamka neno hili: aksamtu alaikum ayuha arwaha arruhaniya, nawaita enyi arwaha arruhaniya, enyi arwaha arruhaniya, ajibu, muweze kunijibu, asma'u, na munisikie, wa ta'atukum, na taa yenu kubwa. Unamwambia kwa sababu huyu ni mfalme, lazima umpe taadhim ya kumshusha katika taadhimu iliyo kubwa, sawa. Wa ta'u wa hadhuru bilmuluku al-ardhiyya, nataka muhudhurie nyote hapa wafalme, muje katika ardhi, yani unawaita muje katika ardhi, bilmuluku al-ardhiyya jami'ahum, jami'ahum, nyote kwa pamoja. Wala yatakhallafa minhum ahadun, wala asije akabakia hata ruhani mmoja katika ile mbingu ya nne. Tunaelewa vizuri? Yani unawaamsha kabisa, unawaita Asibakie hata ruhani mmoja katika ile mbingu ya nne, sawa eh? Alhakam, sawa eh? Ma tatlu alaikum min alasmaa wal ayati wadhikri, na kuiteni katika majina matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na dhikri, sawa eh? Walhakam na uhakam, ajibu ya maashara almuluku alardhiya, na kuombeni enyi muluku alardhiya, enyi wafalme mliokaa katika mbingu hiyo, shukeni. Wa bihaqi ma tatluna alaikum wa hadhuru samiina li asmaa rabbil alamina, na waiteni hapa ili muje kunisikia. Unawambia eh? Ili muje kunisikia mimi. Najua tu mimi nyie mupo, najua katika mwili wangu mupo maruhani, najua mnanionyesha mali, mnanionyesha pesa, mnanionyesha vitu vya aina mbalimbali, lakini sijawahi kuwaona. Kwa hiyo ninawaita muweze kuja katika njia ambayo nimewaita, sawa eh? Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un, sawa eh? Wa biismi almalikul ghalib, na kwa jina la Malikul Ghalib, alaika amra Sarfail. Kwa nini anamtaja huyu malaika wa kwanza Sarfail? Sarfail anahusika katika mbingu ya nne, anakuwepo pale Sarfail. Darushi, huyu Darushi ni yule tunasema katika ufalme kunakuwa kuna wale baada ya mfalme crown ambaye anamiliki ile crown ya ule ufalme, lakini kunakuwa kuna Darushi. Darushi huyu Dhabia. Darushi Dhabia ni yule mtumishi au yule ambaye anapokea ujumbe wa mfalme na kumfikishia ule ufalme ambao upo. Kwa maana utakapomtaja huyu basi anafikisha ujumbe kwa yule Aba Yunus al-Hakim. Aba Yunus al-Hakim akipewa ujumbe basi wa ahla mamlakiha. Kwa hiyo mamlaka yake inasema jamani, fulani huyo bin fulani anatwita kama tulivyompokea, kama tulivyomwamuru, sawa. Wa bihaqi ismi al-azam, kwa haki ya jina kubwa, wa bihaqi al-malikul ghalibi alaika amra Ghanail. Huyu Ghanail vile vile ni malaika katika mbingu ya tatu. Kwa hiyo anawataja wale malaika wote ambao wanahusika katika zile mbingu sabatul muluki, katika ile mbingu saba, sawa. Watawakkalu bi almaliki maimuni, na udhuria vile vile almaliki maimuni, wa bi'aki man sabbaha ar-ra'd bihamdihi, lakini kwa jina la Allah ambayo radi inasabihi kwa jina lake. Wa min khifati wasamawati sab'a, na hizi mbingu saba, wal ardhina sab'a, na ardhi saba, wa man fihinna wa huwa al-ghafur rahim. Kaf ha ya ain sad ha mim ain sin qaf. Waman lahu anasema waman lahu ma sakana fil layli wan nahar wa huwa as-sami'ul alim, na yule ambaye ameitengeneza usiku na mchana kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni dua ndefu hii, hapa nimesoma kidogo. La ilaha illa huwa halikun kulli shay'in wa huwa rabbu alhakamatu jauna ajibu ya madhhabi sijibu. Yani unamvuta anakuja pale. Kuna bwana mmoja alijaribu kunipigia simu na akanambia, shekhe, mimi nina ruhani lakini siwezi kujua ruhani wa namna gani, lakini nahisi nina ruhani mkubwa shekhe, nataka ebu kama kuna password kubwa ya kufungua ili niweze kumuona, basi mimi shekhe niko tayari kufanya chochote utakachoniambia. Lakini yeye yupo nchi ya mbali, anaishi Italy. Nikamwambia inawezekana, mbona tunafanya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa kipaji hicho cha kuweza kukusha. Lakini je, atakapokuja huyo ruhani utaweza kumtizama na utaweza kusema naye na utaweza kustahamili kwa kishindo chake? Sababu anapokuja anakuja na kishindo. Akaniambia shekhe, nitaweza. Basi nikakaa siku maalum, nikamwambia nahitaji kifaa kadhaa wa kadhaa, basi akanitumia, nikapata vile vifaa. Nikamwambia kazi yangu naifanya leo na kesho na kesho kutwa, siku fulani usiku mgeni wangu au mgeni wako atahudhuria. Katika maisha yako tangu utotoni unaye huyu ruhani, lakini hajawahi kujitokeza. Umekwenda kwa wafalme, umekwenda kwa waganga, umekwenda kwa mashehe, lakini hawana elimu ya kiruhani. Kwa hiyo bado hajatawala, bado hajajua yule ruhani anaitwa vipi. Lakini leo nakwambia ikifika saa fulani ukirudi kazini, mgeni wako utamuona nyumbani. Subhanallah. Basi yule bwana akakaa siku ile, nikamwambia kaa katika mswala, fanya hivi, fanya nyiradi hizi. Basi hafla katika nyuma yake akaja akakamatwa bega lake, akaambiwa assalamu alaika. Assalamu alaika. Anaambiwa sasa salamu, hujambo, salamu, hujambo. Anapigwa kofi hivi, anatizama nyuma, haoni mtu. Lakini baadaye akamuona mtu wa Kiarabu aliyevaa kilemba, lakini kilemba kile kina crown, crown ile hapa imenyara rangi ya bahari ambayo inafanana na yakuti.
Na ndio maana maruhani hawa wanatumia sana pete za yakuti. Basi subhanallah, akamwambia kallimni, nizungumza na mimi, ana ukallimuka bishaiin, mimi nitaka uniambie kile ambacho unahitaji wewe. Tangu mdogo mimi nipo, nina miaka nina dahari tangu wazazi wako. Basi yule bwana akatetemeka, hakuweza kuzungumza, maana anapokuja anakuja uzungumze, muelewane kile ambacho basi yule bwana ilimshinda. Kwa hiyo unatakiwa kuna vitu lazima uweze kujua kwanza na uweze kufahamishwa, ili mradi Aba Nurul Abyad Alhakam Shamharushi Alqadhi huyu wa utajiri aweze kuhudhuria katika namna mbalimbali. Dua yake ni kubwa, ni ndefu na inafanywa karibu siku 4-5 kwa kuweza kutawala, akaja katika njia mbalimbali. Kwa hiyo hili swali nimelijibu kwa yule ambaye ana ruhani huyu wa mali na fedha, basi insha Allah biidhnillahi tabaraka taala, huu ndio utaratibu wake, na utaratibu mwingine sijautaja hapa kutokana na muda. Kwa hiyo wewe ambaye una mitihani hii, wewe ambaye unataka ruhani wako huyu Aba Nurul Hakam al-Maliki aweze kuja katika mwili wako, unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu za 0714 65 71 73. Narudia tena kwa 0714 65 71 73. Tunapatikana sisi Vikindu Magogo Matatu. Kama unatokea Kariakoo, kama unatokea Buza, kama unatokea mjini Kinondoni, wapi huko, basi inshallah unaweza kufika Mbagala. Ukifika Mbagala chukua gari la Kisemvule, shuka Magogo Matatu. Lakini kwa wewe ambaye unakaa maeneo ya mjini karibu karibu, unaweza kaja Kigamboni kwa fundi baskeli, inshallah biidhnillahi jalla waala, ukapanda gari mpaka Mbagala, Mbagala mpaka Kongowe, Kongowe ukachukua vibajaji vya kwa fundi baskeli, ukaja biidhnillahi jalla waala, tukaweza kukusaidia, tukaweza kukupa elimu hii ya kiruhani, ukaweza kufanikiwa, usiteseke na watu ambao hawana elimu hizi. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.